Makofi na vigelegele. Asante sana Tumaini Kwaya kwa uimbaji mzuri, wimbo mzuri wenye ujumbe mzuri. Mungu abariki sana. Basi ni wakati sasa wa kuweza kuwakaribisha wanasande wetu shule ya Jumapili. Karibuni kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa wimbo wenu wa kwanza. Karibu. Siku zote Jumapili, siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Utaratibu ulivyo wa kanisa la Moravian, mnapewa nafasi, mnaimba, alafu mnaombewa, mnabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu zingine tunatakiwa tuwaulize mmejifunza nini. Sawa watoto wazuri? Mkipewa nafasi mkiimba mnatulia kama mlivyotulia, mnaombewa na kubarikiwa, alafu baadaye ndio mnaendelea. Lakini Jumapili nyingine ijayo tutawauliza mmejifunza nini, na mstari wa moyo unasemaje, mnasema. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Basi nafasi hii niweze kumkaribisha baba mchungaji aweze kuombea na kisha kutoa baraka kwa ajili yao. Karibu baba mchungaji.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, Mungu unayetawala na kuishi, sante e Bwana kwa ajili ya tarehe 18 ya mwezi Disemba 2022. Naam e Bwana, katika mwaka huu zimesalia siku 14 na katika mwezi huu e Bwana zikiwa zimesalia siku 14. Ninaomba Bwana kwa neema yako kuleta shukrani zote e Bwana toka tulipoingia mwaka huu, hatimaye siku ya leo ya 18 na watoto wako tuko mahali hapa e Bwana pa hema ya kukutanikia ambapo umepachagua ukarishe jina lako. Asante e Bwana kwa ajili ya wababa, asante kwa ajili ya wamama, asante kwa ajili ya wote e Bwana, asante kwa ajili ya madhabahu. Ni majira haya e Bwana ninawainua na kuwaleta watoto hawa e Bwana mbele zako. Ninaomba Bwana ukawatakabali, hiyo neema ya kwako mfalme wa amani ikaende pamoja nao, ukawape kibali na neema kwa wazazi wao, ukawape kibali kwa viongozi wa kanisa na viongozi wa dini, ukawape kibali cha kwako e Bwana, na nguvu ya kwako ikatawale katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Walio wanafunzi e Bwana ukawatakabali, hiyo neema e Bwana isipungue katikati yao, wasaidie ufalme wa amani wanapojifunza neno lako. Mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Ndivyo e Bwana, ni agizo la kwako. Uzee mwema unategemeana na utoto umekaeje. Ninaomba e Bwana ukatusaidie kuwalea watoto hawa mfalme wa amani, msaada na nguvu za kwako Bwana zikatawale, wafunike e Bwana, ukiwaepusha na roho za ajali, ukiwaepusha na roho za kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za mauti juu yao ninazisambaratisha kwa damu ya Pasaka, hiyo damu ya agano iliyonenwa katika kitabu cha Zekaria sura ya 9 na 11, ya kwamba damu yako ya agano inawatoa watu kwenye mapango yasiyo na maji. Na Bwana, ninawainua watoto hawa, ninainua nafsi zao na mioyo yao, e Mungu, fahamu zao na akili zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nikiomba na kushukuru, amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Yesu, amen.
Ya leo asubuhi. Amina. Tunashukuru mda wangu, endelea kusimama hivyo hivyo. Wageni wengine, amina. Tunashukuru mama pale, asanteni, asanteni, tunashukuru. Haya, asante, asante, tunashukuru, tunashukuru wageni. Mungu awabariki sana. Endelee kusimama hivyo hivyo. Kanisa tunaomba tupashe ili tuweze kuwapokea wageni wetu. 1, 2, 3. Orodhesha kwenye kitabu cha wageni, tunawakaribisheni ofisi ya ushirika iko pale juu ya ghorofa. Tangazo la 4. Zamu ya usafi wiki hii.
Kwa ushirikiano mliouonyesha viongozi wote wa kanisa, nikiwa na maana makatibu, wenye viti, wazee wa kanisa, vikundi vyote vya kwaya, kwa ushirikiano na upendo mliouonyesha pindi tulipopata ugeni. Wageni walipofika tuliwapokea vizuri, tukashirikiana nao vizuri na mambo yakawa yameenda yote vizuri. Mbaraka kwa kweli ulifana, na wanasema haijawahi tokea. Na hata walipofika wakasema, baba mchungaji, tunaomba Jumapili kwa niaba yetu, baba askofu, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu pamoja na wale wote walioongozana nao, wakasema tunaomba Tufikishie shukrani nyingi za dhati kwa jinsi mlivyoweza kutupokea na ibada jinsi ilivyokwenda vizuri. Naomba tupashe kumshukuru Mungu. Hizi 1, 2, 3. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika wale wageni tunaye pia humu ndani mgeni ambaye atajitambulisha tu jina kwa sababu tayari tumeshampokea, lakini mengine ni baadaye ndio tutakuja kutoa mafafanuzi ili tuweze kuwahi kidogo. Basi ni kuombe ndugu yetu kutoka Uganda uweze kusimama na kutaja tu majina yako na kutupungia mkono. Karibu ndugu yetu kutoka Uganda.
Yesu asifiwe. Kujielezea, mimi naitwa Alutalika John. Mimi ni mwenyeji nchi ya Uganda, lakini hata pia leo nashiriki na kanisa hili kule Uganda. Hata kanisa tulipata tuliulizia huko sehemu kwenye stendi ya kule juu, ndio wakaelezea kanisa liko mjini, ndio kafika hapa asubuhi kuja kushiriki na nyinyi pamoja. Lakini.
Tunashukuru, tunashukuru. Mjisikie mko nyumbani. Karibuni sana, tushirikiane sote kwa pamoja. Basi imempendeza tena Bwana kuweza kuabudu na baba mchungaji Simbao ambaye ndiye atakaye kwenda kutulisha neno, na jana tulikuwa naye. Basi kwa nafasi hii niweze kumpa maiki aweze pia kusalimia ushirika pamoja na kuwainua ile familia aliyoongozana nayo ni Pastors Choir. Kwa hiyo baadaye tutasindikizwa na wimbo maalum kutoka kwa Pastors Choir. Karibu baba.
Mkono basi kama una amani. Kwa majina yangu naitwa Simbao Elia Simbao, ni mchungaji kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Rukwa. Ninaishi Rukwa, ni mwanafunzi Sumbawanga na hapa nipo likizo. Siku ya leo nimeabudu hapa mjini, huwa naabudu kule Kana, na nimefuatana na familia nusu. Mama amebaki nyumbani, nimekuja na watoto. Niombe msimame mwapungie watumishi wa Mungu.
Naomba msimame, naomba msimame wote ili tuweze kuwapokea. Nitahesabu moja mpaka mara tatu, alafu tutapokea kwa mazito mara tatu. 1, 2, 3. Asante sana, tunashukuru sana baba mchungaji. Mungu awabariki sana na karibuni tushirikiane wote katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna bahasha ambazo kiutaratibu katika vipindi vya sikukuu huwa tunazigawa. Sasa kutokana na maandalizi mbalimbali, watu huwa wanafanya maandalizi mengine, wanashindwa jinsi ya kuweza kumshukuru Mungu, mpaka inafika hatua wanasahau hata walipoziweka zile bahasha walizopewa kutoka kanisani. Tumesomewa makisio haya, makisio ni ya kwetu, lakini wote tukitoa kulingana jinsi Mungu alivyotukirimia, haya makisio ni madogo sana, wala sio kwa ajili ya kwenda kupokea ujumbe na kusindikiza matangazo yote. Niombe kwaya ya Pastors waweze kumtukuza Mungu kwa wimbo wao special ambao wanao, na mara baada ya Pastors kwaya, basi tutashirikiana wimbo ubeti mmoja tu. Karibu.
Tuangalie Yawe wako, tunakuhitaji, tuangalie Baba, angalia Bwana, angalia Yawe, oh, angalia Baba, angalia Baba, oh, angalia Bwana, oh, angalia Yawe.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, asante e Bwana kwa ajili ya ibada hii ambayo imejaa utukufu wa kwako. Asante Mungu kwa kuwa tumekuwa mbali na kuonewa, tumekuwa mbali e Bwana na umateka wa Ibilisi katika kila eneo. Asante e Bwana kwa ajili ya ibada ambayo tena inaenda kuendelea. Tunakusihi e Bwana, nikakukaribishe kwa ajili ya neno. E Mungu, ninakualika ukaseme na kila mmoja kama ulivyokusudia, maana liko kusudi e Bwana kwa kila mmoja aliyekanyaga katika ardhi hii. Ninakuwa mwenyewe ninakusihi Bwana ukaseme na kila mmoja kama ulivyokusudia. Ninakataa kusema mimi e Bwana kwa mapenzi yangu, mapenzi yangu yakanyamaze kimya. Bali Yesu Kristo wa Nazareti, usipungue e Bwana, ukaonekane mfalme, ukatuonekanie katika neno hili e Bwana, ili bali kuketishwa katika eneo hili na kwa utulivu, mfalme wa amani, ili tukakusikia wewe. Nialike roho ya usikivu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninapinga kila roho za kuzimu na mapepo, roho za kuzoelea. Kumshukuru Mungu. Tumekuwa na namna ambayo kidogo ni ya tofauti wanadamu, na hasa tunaomtumikia Bwana na hasa tulio wa Kristo. Unaweza ukakutana na mtu amesuka tu nywele za 50,000, bahasha yake ukichunguza mpaka anapumulia mipira 2,000, lakini huko nywele zimesukwa za 50,000. Nizungumze hivi, katika yote Biblia inasema ni vema kumshukuru Mungu. Kwa hiyo muombe Mungu akupe cha kutoa, ukamsikie Mungu kupitia sadaka hiyo ya shukrani, kwa sababu hiyo ndiyo itakayobeba, hiyo ndiyo itakayochukua ratiba yote ya maisha yako, kwa sababu upo wakati unaweza ukanyamaza kimya, upo wakati unaweza ukatulia, lakini sadaka yako unayoitoa wewe madhabahuni pa Mungu, hiyo hainyamazi kabisa. Haleluya! Wakati wewe umenyamaza, hiyo inanena. Wakati ukiwa hospitalini, hiyo inanena. Wakati ukiwa kwenye gari, hiyo inakutamkia usalama. Kwa hiyo ni muhimu sana ujiandae kwamba siku hiyo 25 ukawe na sadaka ya shukrani ya kumpelekea Mungu. Usitoe tu madamu ni kutoa, kwamba umejisikia kubakiza chenchi huko ukaleta madhabahuni. Rafiki, wakati fulani ni kujipotezea muda. Ni vizuri ukamwomba Mungu akupe ratiba sahihi na sadaka ambayo itakuwa ni ya kumpendeza Mungu. Uwe na uhakika kwamba kuna watu wawili anayeitwa Kaini na Abeli. Hao watu mpaka leo historia zao zinatofautiana, ni watoto wa hizo habari zao kwa sababu ya aina ya utoaji. Ninatamani sana ungeelewa kwamba siku ya tarehe 25 ukawa na package ya mahitaji yako kupitia sadaka ambayo Mungu atakusemesha kuitoa, ili Mungu akakutane na wewe katika maisha yako. Haleluya, haleluya! Sauti za waliookoka haziko hivi. Haleluya! Jamani, hapa sio odini. Kule odini ukipiga kelele ndio wanasema hapana, wagonjwa wa pressure watakufa. Hapa hakuna. Tulisikilize neno la Mungu kwa ufupi, ambalo kichwa chake cha somo hilo, kama unaandika au kwa namna yoyote ya namna unavyotunza kumbukumbu, linasema maisha ya rohoni kama kadi ya kliniki. Somo Roho Mtakatifu amenipa kusema na watumishi wa Mungu, kusema na kanisa. Somo linasema maisha Ya rohoni kama kadi ya kliniki. Maisha ya rohoni kama kadi ya kliniki. Na somo hili nitatembea nalo kwa mwendo kama kufundisha au kuhubiri, vyovyote utakavyolichukulia, lakini lipo kwenye mwendo wa kiualimu. Ninapozungumza maisha ya rohoni kama kadi ya kliniki, watu wengi tumesikia kitu kinaitwa rohoni. Watu wengi tumeimba rohoni, tumetamka habari za rohoni, na yakini kama hujawahi kusikia kabisa, basi hapa inawezekana ikawa ndio siku yako ya kwanza kusikiliza kitu rohoni. Lakini bila shaka ninajua kwamba umeshawahi kusikia kitu kinachoitwa rohoni. Na ninapozungumza maisha ya rohoni kama kadi ya kliniki, ninazungumzia habari za rohoni. Rohoni ni eneo kama eneo ambalo tunalo hili hapa, na rohoni kuna watawala wawili. Rohoni kuna utawala. Sikia mtu anasema imba kwa roho, abudu kwa roho, unene kwa roho, inategemeana na roho ipi anaizungumzia. Anaweza akawa anazungumza imba kwa roho, kwa roho ya shetani. Anaweza kuwa anasema hubiri kwa roho, kwa roho ya shetani. Lakini anaweza kuwa anasema useme kwa roho, akawa anamaanisha useme kwa roho upande wa Mungu. Nilipokuwa ninafuatilia somo hili, Mungu akanitia ujasiri wa kulisema katika makanisa, akanitia ujasiri wa kulipa fulani. Ukisikia mtu anasema mchawi, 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 mchawi yeyote anategemea 100% rohoni. Hajaingia rohoni, hajamloga mtu. Hajaingia rohoni, hawezi kuanga. Na ndio maana anaweza akatoka hapa usiku huo huo kaenda Kigoma na kurudi, hakuna cha ndege, hakuna cha bajaji, hakuna cha pikipiki, hakuna cha bodaboda, wala cha cruiser, wala gari lolote, lakini akafika na akarudi. Lakini akaja kwako wakati fulani akawa amevaa sura ya mtu yoyote, hiyo tunaita ni rohoni. Lakini ukiona mtu yoyote anaumwa ugonjwa wowote, chanzo cha ugonjwa wowote ni rohoni. Haleluya! Ukiona ajali imepatikana ni rohoni. Maana yake ili mtu apate shida, chanzo chake kinatokea rohoni. Sasa huko rohoni ni wapi? Huko rohoni ni wapi? Na kwa nini nikafananisha maisha ya rohoni na kadi ya kliniki? Ninataka sana niweze upande wa ufalme wa Mungu, hasa katika upande wa roho kimungu. Ninapozungumza hivyo, ninamaanisha kwamba Mungu ndiye mtawala wa upande wa rohoni kimungu. Na ninapozungumza hivyo, maana yake ninamaanisha kwamba uko utaratibu maalum. Kadi ya kliniki ni kakitabu kadogo, ni kakifaa ambako kanatolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya kwa ajili ya kurekodi, kwa ajili ya kutengeneza, kuangalia afya ya mama mjamzito au mtoto anaendeleaje, anaendelea vizuri au anaendelea vibaya. Nilipokuwa ninaangalia somo hili, nikagundua na kutambua mbinguni katika ufalme wa Mungu viko vitabu vingi, viko vitabu vingi. Kuna kitabu cha uzima, kuna kitabu cha mauti, lakini mimi sikuangalia sana hivyo vitabu, ingawa watu wengi wamejua na wanatambua kwamba viko vitabu viwili mbinguni. Vitabu mbinguni viko zaidi ya viwili,
Ambacho nilikifananisha na kadi ya kliniki, kitabu cha Nabii Malaki sura ile ya 3 mstari ule wa 16. Kitabu cha Nabii Malaki sura ile ya 3 na mstari ule wa 16, neno la Mungu linasema hivi. Nabii Malaki sura ile ya 3 mstari ule wa 16, na neno la Mungu linasema, ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha kumbukumbu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa, na kitabu cha ukumbusho Nilipokuwa nafananisha maisha ya rohoni na kadi ya kliniki, nilitamani sana kuangalia kitu kinaitwa kitabu cha ukumbusho au kitabu cha kumbukumbu. Usije hata siku moja ukafananisha kitabu cha ukumbusho au kitabu cha kumbukumbu na kitabu cha uzima au kitabu cha mauti. Hapana. Biblia imesema viko vitabu vingi ambavyo Mungu anavitawala, ambavyo Mungu anafanyia kazi. Wakati fulani Biblia inazungumza hapa kwamba waliposemezana wao kwa wao, walipokuwa wamekaa kwenye kikao, walipokuwa kwenye bajaji, walipokuwa kwenye ndege, walipokuwa kwenye gari, wakisemezana wao kwa wao, walipokuwa kanisani wakisemezana wao kwa wao, Biblia inasema kwamba na kitabu cha ukumbusho. Ninapozungumza kitabu hiki, ni kitabu ambacho kina rekodi, ni kitabu kinachotunza kumbukumbu ya matendo ya watu kila iitwapo leo. Kila siku kila mtu anatunziwa kumbukumbu yake, na hapa ndipo nikapata ujasiri wa kufananisha kitabu hiki na kadi ya kliniki. Kadi ya kliniki wanaenda baada ya mwezi au miezi miwili. Kumpima mtoto akiwa anashuka, huwa wanatoa ushauri pia kwamba huyu mtoto anahitaji kupatiwa lishe bora. Huyu mtoto huyu anatakiwa kupewa tiba. Na ninapoangalia hapa, Biblia inapozungumza habari za kitabu cha ukumbusho, kuna watu wametunziwa tabia yao mbinguni, ambayo hiyo tabia haiwezi kuwasapoti kabisa kuingia huko mbinguni. Maana tumejua na tunategemea tuabudu, tuimbe, tusali, tuhubiri ili tukamwone Mungu. Lakini sio kila mtu atapata nafasi ya kumwona Mungu. Sio kila mtu atapata nafasi ya kuketishwa kwenye kiti kilichoandaliwa na Mungu, kwa sababu ya kitabu ambacho kitafunguliwa kuangalia tabia ya watu. Kuna watu wengine tabia zao haziko sawasawa kabisa. Maana yake nini? Kama unatumia usengenyaji kama nembo ya uongo kwa ajili ya kutengeneza mazingira yako mazuri, sikiliza, kila unachokifanya kinarekodiwa, kila unachokitenda duniani kinaandikwa, na sio wakati gani, hapo hapo wakati unakitenda. Sana wao kwa wao, yawezekana ni kanisani, yawezekana ni nyumbani, yawezekana ni kwa watoto wao. Biblia inasema na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa. Nilipokuwa naangalia hapa, nilikagua kipande kidogo cha kadi ya kliniki. Niombe. Hii ni kadi ya kliniki. Bila shaka wote wanaifahamu, pengine watoto ndio wanaweza wasifahamu. Hii hapa kadi ya kliniki. Hii kadi ya kliniki ina rangi tatu muhimu. Kuna rangi ya kijani, kuna kijivu na kuna nyekundu. Mtoto yoyote anapopimwa na nesi, anapopimwa na daktari, anapoingia kwenye nyekundu, anapewa taarifa, anagongewa hodi, anaelezwa kinagaubaga, tena sio kwa siri, kwamba nenda kamuone daktari. Yamkini mtoto huyo haumwi kabisa, lakini afya yake imeshuka kwenye rangi nyekundu, anaambiwa akamuone daktari. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa tayari wakati mwingine uzito umepungua, ambao unaweza ukampelekea hata kuugua na kufa kabisa. Anapoingia kwenye kijivu, anaelekezwa abadilishiwe chakula, maziwa ya mama huyu yachunguzwe, pengine ni maziwa tu yana majimaji, hayana lishe ndani. Na ndivyo ilivyo kwa Wakristo, ndivyo ilivyo kwa wana wa Mungu, ndivyo ilivyo kwa waimbaji, ndivyo ilivyo kwa wahubiri, ndivyo ilivyo kwa maaskofu. Maanake kila unachokitenda kinarekodiwa. Inawezekana upo unasali, ni Mkristo mzuri, mambo ya vizuri, lakini maisha yako ya rohoni yako kwenye red color, yako mbinguni. Mungu hakusomi somi hivi, anasema huyu si mtu wa namna gani, kwa sababu uko kwenye nyekundu. Na Biblia inazungumza hapa Wakati fulani nikaanza kuchunguza, tunaishi ni kama tunapendana sana, kama tunapendana sana, lakini namna ya upendo ulivyokaa, upendo umekaa hovyo. Na nilipokuwa naangalia neno hili nikagundua hivi maisha yetu ya Ukristo, maisha yetu ya watumishi, hivi ni upendo original tunaooneshana au tuna pretend tu, tunaigiza? Lakini nataka nikueleze, ukisoma kitabu cha barua ya kwanza ya Yohana, barua ya kwanza ya Yohana sura ile ya 4, kwanza wa Yohana sura ile ya 4, nitasoma mstari, nitasoma 19 na 21. Hili ni jambo ambalo lazima tuwe makini, kwa sababu dunia hii imekaa hovyo, haieleweki kwa sababu ya upendo huu kuondoka kwa watu. Neno la Mungu linasema, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na mstari ule wa 7 na wa 12 na wa 19 na 21, neno la Mungu linasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lililoonekana kwetu kwamba Mungu ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwa sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemuona Mungu hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. 19. Sisi tuwapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Kila mmoja rekodi yake inasoma kwenye kitabu cha ukumbusho wa kwako lakini kwenye kitabu cha ukumbusho tunasomeka kama tunachukiana. Na ndio maana Biblia hapa inafunua kwamba yeyote anayempenda Mungu ampende na ndugu yake. Lakini kuna upendo wa aina mbili mahali hapo. Kuna upendo wa kumpenda Mungu na kuna upendo wa kumpenda binadamu. Na ndio maana Biblia inasema sisi hatukuanza kumpenda yeye kwanza, bali yeye ndiye aliyetupenda kwanza, akamtoa Yesu Kristo mwanaye ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. Na Biblia inasema huu ndio upendo. Manake sisi tunatakiwa tumpende yeye, na baada ya kumpenda yeye tupendane. Lakini leo rekodi za watu mbinguni, rekodi za watu katika ulimwengu wa roho upande wa Mungu, rekodi za wanandoa ulimwenguni katika ulimwengu wa roho zinaonyesha hakuna upendo, zinaonyesha upendo umekufa. Ukikuta watu wako kwenye vikao vyao, unaweza ukafikiri wako salama, wanapeana maji, wanapeana soda na nini, lakini akitoka tu hapo anaanza, hivi mimi yule mwenyekiti ulimuelewa hivi? Kwa nini huyu mwenyekiti mbona mimi simuelewi? Na wakati huo ujue kila tunachokitenda duniani kinarekodiwa. Hata hivi ninavyohubiri hapa ninarekodiwa kwamba Sibao anahubiri. Upendo, watu wanaigiza upendo, lakini upendo wa kweli umekufa. Na Biblia inasema yeye ambaye anampenda Mungu lazima ampende na mwanadamu. Umpende jirani yako, umpende ndugu yako, uwapende watoto wako, umpende mume wako. Maana leo watu wanaombeana hata kufa wanandoa. Amepanda gari akisikia nimeanguka, anasema hivi mume wangu yuko salama. Yaani akisikia kwamba kavunjika vunjika, yeye kwake furaha.
Za upendo maana yake nini? Katika ulimwengu wa roho watu wengine haukuna upendo kabisa. Hebu cheki, toka Januari umeenda kuangalia yatima mara ngapi? Hesabu yako inasemaje? Umeangalia wajane mara ngapi? Umeenda hospitali mara ngapi? Au ulienda kwa sababu jirani yako alipelekwa akiwa mjamzito? Au ulienda kwa sababu mtoto wako ali... Biblia inasema tupendane. Upendo anaoizungumzia hapa sio wa kuigiza, na ukipenda kweli, uko wakati ambao Mungu atataka rekodi yako, akitaka kukusaidia kwenye mambo yako fulani fulani, wakati unaomba kwamba Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba ukaponye ndoa yangu, ninaomba ukaponye watoto wangu wanapoenda shuleni, sijui wapi, kitabu cha ukumbusho, huyu mtu yukoje, yukoje? Akikuta rekodi yako haiko sawa sawa, Mungu asaidii. Na ndio maana tunagundua na tuanza kusema kwamba Mungu ukimuomba tunageuka tunasema Mungu anajibu kwa wakati wake, anajibu kwa wakati wake. Ameshachukua kitabu cha ukumbusho akakuta huhitaji kusaidiwa, maana upendo ni sifuri. Wakristo ukimuuliza, mimi ni Mkristo, tunapendana, lakini tunasengenyana hovyo, tunalana wenyewe, tunaumana wenyewe. Upendo umekwenda wapi? Biblia inasema na tupendane sisi kwanza. Kama tunampenda Mungu na tuonyeshe hilo pendo.
Naomba mniangalie huku. Na kitu hapa nataka tueleweshane hapa.
Ponye. Neno lako e Bwana ni msaada, neno lako ni nguvu. Jehova, umeahidi ya kwamba utawaponya, maana umesema wote waliokutegemea hawataaibishwa, hawatatayarika, hawatafedhea, hawatafedheka, na fedhea itakuwa mbali nao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mmoja mmoja e Bwana, wengine ni wahitaji wa familia zao, wengine Bwana wanahitaji kukutana na wewe ndani ya mwaka huu. Jehova, usiwapite peke yako ni Bwana. Ebeneza, ninakusihi wanapotoka mahali hapa siku ya leo, Bwana wakakutana na wewe, Bwana wakakuone nguvu yako e Bwana. Wengine wanatamani e Bwana ukaonekanie katika masomo yao, Bwana usiwapite, wanakuhitaji e Bwana. Ni Mungu ambaye uliowaumba na siku ile ukawathibitisha ya kwamba watakutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo. Falme za kuzimu na mapepo kwa jina la Yesu zilizokwamisha familia afya zao katika jina la Yesu ninaharibu na kuangusha hizo ngome kwa damu ya Yesu, ninazipiga kwa moto, ninazipiga kwa panga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kanisa tuseme makofi na vigelegele. Mungu wa mbinguni awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe kwa kupiga makofi mara tatu. 1, 2, 3. Asante sana, tunashukuru sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno ambalo umeweza kutupatia, nasi tumelipokea. Tutaendelea kulifanyia kazi katika muda huu ambao Mungu ametupa uhai. Sasa tunakwenda kupokea huduma mbalimbali ambazo kwa leo ziko kama huduma nne kama sikosei. Kuna kupokea wale waliojitenga. Mtakumbuka wiki ile nyingine kuacha wiki iliyopita tulikuwa na huduma hiyo, wengine hawakupata kibali, hawakupata neema, lakini leo wamepata neema. Kwa hiyo wanataka kurudi kundini, kwa hiyo watakwenda kurudishwa kundini. Lakini pia tumepata neema, kuna wengine ambao wanapenda kujiunga na dhehebu letu la Moravian. Kwa hiyo na wao Mungu ameweza kutoa kibali, tutakwenda kuwaunganisha pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna wale wapendwa wetu ambao tulitangaziwa, ratiba haikwenda sawasawa kwa wao, lakini tunamshukuru Mungu kwamba leo ratiba imekwenda sawasawa kwa Sana kwao pia wale ndugu zetu ambao ni Waislamu na wao wamependa kuungana na sisi, kwa hiyo tutakwenda kuwabariki na kwenda kuwabatiza. Haleluya kanisa, hizi zote ni baraka za Bwana. Kwa hiyo pia kuna kubatiza watoto wetu pamoja na hao watu wazima, na mwishowe tutakwenda kumalizia kipaimara. Bwana Yesu asifiwe. Si mmeona walivyopendeza? Wamependeza. Kwa hiyo hizo ndizo huduma tutakazokwenda kuzifanya. Sasa kama itatokea hapo baadaye tena imetokea, basi hao wengine watakaohitaji huduma ya ubatizo itabidi wasubirie mpaka baada ya Krismasi. Bwana Yesu asifiwe. Kama itatokea hapa katikati, kama wengine watahitaji huduma ya ubatizo na huduma zingine, basi watasubiri tena baada ya Krismasi, na ikiwezekana mpaka mwaka mpya. Mwana katika wale ambao wamejaliwa kiutaratibu, huwa Jumatatu ya Krismasi huwa tunafanya huduma za ubatizo au sakramenti, lakini kwa taarifa tulionayo hatuna tena hao wengine. Kwa hiyo baada ya Krismasi ndipo huduma hizo zitakapokwenda kufanyika.
Uzima wa milele. Tena tuwe nao tele uzima wa milele. Oh, tazameni pendo la Yesu. Aliacha enzi na kuzaliwa. Tazameni pendo la Yesu. Aliacha enzi na kuzaliwa. Tazameni pendo la Yesu.
Walete wana kipaimara.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi ndivyo tunavyokwenda kumalizia sasa. Naomba baba mchungaji niwalete kwenu vijana wetu waliofuzu mafunzo ya kipaimara ambao sasa wametoka katika ile levo ya watoto wameingia katika levo ya utu uzima. Naomba kwa unyenyekevu mkuu nimlete Ivan Noah. Ukisikia jina lako basi unapita mbele haraka haraka. Afuatiwe na Roda Peter Mgombozi, afuatie na Merani Jacobo Msiete, Nancy Jacobo Msiete, Focus, Agnes Elias Fwamba, Sara Joseph Mataruma, Rebecca Michael Mbugi. Kupata kipaimara waliofuzu mafundisho ya kipaimara. Karibu.
Kanisa, wanapendeza au hawapendezi? Tuwachapie basi makofi na vigelegele. Ibada inayofuata ni ya kipaimara, ukurasa ule wa 33 katika liturujia zetu. Ibada ya kipaimara, ukurasa ule wa 33. Nataka niseme kitu dakika. Ukiwa mtoto mdogo Kuna mambo ya kitoto. Ukiwa mtu mzima kuna mambo ya utu uzima. Leo naenda kuingizwa, naenda kuthibitishwa kutoka utotoni na kuingia kwenye hali ya Ukristo. Ni kitu cha ajabu sana na cha kushangaza. Leo upate kipaimara hapa na utukimbie usionekane kabisa. Maana yake hapa tunajua, tunaelewa kwamba kuna kundi limeongezeka. Mungu awasaidie kutunza utakatifu na sio vinginevyo. Kupita mbele na kupata kipaimara sio maana sana, maana ni kutunza huo utakatifu. Lakini ukiwa mtu mzima kama hivi mnavyoingia kwenye Ukristo, mwanze kutenda kama yale yale ya mwaka jana, yale yale ya utoto, yale yale ambayo hayaeleweki, hapo inakuwa ni kitu ambacho hakieleweki kabisa. Mungu awasaidie na Mungu awabariki kuyatunza yote ambayo umeelekezwa na walimu. Roho Mtakatifu aliwasimamia walimu wakayaleta kwenu. Mungu awasaidie kutembea na kuishi katika hayo. Amen. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sifa Bwana kwa ajili ya vijana hawa. Pokea sifa Bwana kwa ajili ya watumishi wako, e Bwana. Neema ya kwako peke yako ikatawale kwao. Furika Roho Mtakatifu ndani yao. Roho Mtakatifu ukawakalie juu yao na ndani yao. Bwana Yesu, ulipofufuka ukafufuka na miili ya watakatifu. Tena neno lako linasema umetufufua pamoja na Kristo na umetuketisha juu sana kuliko falme zote. Umetuketisha kuliko usultani na nguvu yoyote na jina lolote litajwalo, wala si humu tu duniani, hata katika ulimwengu. E Mungu, tunakubariki kwa ajili ya watumishi wako hawa, e Bwana. Madhabahu hii, e Bwana, ikawe na majibu kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Nafsi zao na mioyo yao, e Bwana, ninaithibitisha mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nikiomba na kushukuru, amen. Ukurasa ule wa 33, ibada ya kipaimara. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana Yesu alisema, kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitayakiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Ninawauliza ninyi wana kipaimara, nani aliyeamuru ubatizo mtakatifu? Niombe mwe mnazungumza pamoja, alafu msiniambie ni kama mnaninong'oneza, mliambie kanisa, kwa sababu mnakiri. Msije mkasema ni Simbao tu na Sichilima ndio walikuwa wanasikia pale mbele. Tunatamani tusikie. Ninataka nirudie hili swali. Nani aliyeamuru ubatizo mtakatifu?
Bwana Yesu Kristo aliwaamuru wanafunzi wake akisema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru.
Bwana wetu Yesu Kristo aliwaahidi nini wanaobatizwa?
Yesu alisema, kila aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Mnamwamini Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu?
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa
Natamani kwa nia yako yote kujitenga toka uasi wote na tamaa za ulimwengu, na kwamba watamani kuishi kwa hekima na haki na kumcha Mungu katika ulimwengu huu na kumfuata na kumtumikia Kristo katika maisha yako. Je, wewe watamani kweli kuishi na kuhudumu na kudumu katika mafundisho na katika ushirika wa kanisa? Niombe kanisa tusimame. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa ninyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Niombe kanisa tukae. Niombe mpige magoti. Pokea mbaraka wa Bwana.
Pokea mbaraka wewe unayemwamini kumtegemea Yesu Kristo.
Bwana Mungu akubarikie na kukulinda.
Bwana akubarikie na kulinda.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Pokea mbaraka wa Bwana.
Pokea mbaraka wewe unayemwamini na kukupa amani katika jina la Yesu.
Bwana kukupa amani katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pokea mbaraka wewe unayemwamini na kumtegemea Yesu Kristo.
Bwana Mungu akubarikie na kukulinda.
Bwana akubarikie na kulinda.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Amen.
Pokea
Pokea baraka wewe unayemwamini na kumtegemea Yesu Kristo.
Bwana
Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Amen.
Sasa mimi mtumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kanisa lake, mchungaji wa kundi lake, na wapende ninyi mkono mmoja, mkono wa kuume wangu, kuwa alama ya kwamba leo mmekubalika kuwa Wakristo wazima katika ushirika wake Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Mmeungama mazuri mbele ya mashahidi wengi na waagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote na mbele ya Yesu Kristo kwamba mlindwe amri hii pasipo lawama hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Israeli kwa kuwa amewa na kuwakomboa, ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, tumwabudu pasipo hofu kwa utakatifu na haki mbele zake siku zote, kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia, kuwatangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Amen. Niombe ugeukie huko. 1, 1, 2, 3. Asante. Kama kuna ulete hilo biti, wale wanaowavisha mataji, sijui kuna zawadi, sijui nini na nini. Naomba kidogo.
Watatanguliwa na wazee wa kanisa pamoja na viongozi wakishawapa mikono, wale wa mataji sijui nini nini na nini, zawadi, basi mnaweza mkasogea hapo. Wana kipaimara mtashuka hapo chini, taji na nini na nini vitafanyika hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe wa mataji twende haraka haraka tuwavalishe, mkapambie na kupigwa haraka haraka, simona hali yote mawili. Yes. Yes. Oh, inua mikono tuseme ni Bwana, inua mikono Baba, sema ni Bwana. Oh, tuseme tuseme.
Nami naenda Kanani. Nami naenda Kanani. Mwambie Farao.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu kwa huduma zilizofanyika kwa makofi mengi vigelegele. Asante sana, tunashukuru sana. Mungu atubariki sisi sote. Kutoa vipawa vyetu, tutaanzia na zaka na zile kadi za maendeleo ya jimbo. Huo utakuwa ni mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa pili utakuwa ni kwa ajili ya shukurani. Wazazi wana kipaimara, Pamoja na wale wote waliopata huduma za ubatizo na kurudi kundini, mlipewa bahasha ya shukurani. Basi itakapofika muda wa kuweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyotutendea na kuruhusu huduma hii iweze kupatikana, basi mtakwenda kutoa kwenye hizo bahasha mlizogawiwa, na kama hauna utanyosha mkono, wazee watapita watakupatia. Lakini pia kwa kanisa zima tutakwenda kuungana na ndugu zetu, hata wale ambao hatuna zaka na shukurani. Tumaini Kwaya kwa ajili ya hiyo sadaka, shukurani kama shukurani, basi Pastors Kwaya watatusaidia. Karibuni, karibuni, karibuni sana. Kwa imara na wale waliopata huduma watatuongoza. Karibuni. Basi haraka haraka, mtumishi wa Mungu Pastors Kwaya, karibu haraka haraka tunapomalizia.
Yeye ataendelea kumalizia malizia kule. Naomba hapo ulipo usimame. Ndugu yetu mgeni wetu kutoka Uganda ni mgeni ambaye tumempokea, na yeye alikuwa amekuja huku kibiashara, amezulumiwa, hata nauli ya kurudia hana. Ni Moravian mwenzetu, ndio maana mliona nikamstopisha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiki chombo hiki ni kwa ajili ya yeye, chochote kile ambacho unacho. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni dharura tunapokea kulingana na jinsi Mungu alivyotuletea kwa ajili ya kumsaidia ndugu yetu huyu kuweza kufika pale Uganda. Nauli ya kutoka huku mpaka Uganda ni shilingi 70,000. Kutoka hapa mpaka Uganda kwenye ule ushirika wa Moravian ni shilingi 70,000. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni kwake, kesho itakuwa ni kwetu sisi.
Na zaka shukurani, nimwombe baba mchungaji aweze kutuainishia kwa sala. Karibu.
Mungu mwenye enzi na rehema, asante e Bwana kwa ajili ya siku hii, asante kwa ajili ya ibada, asante e Bwana kwa ajili ya watoto wako wa kike kwa kiume, asante kwa ajili ya huduma zote ambazo zimeendelea e Bwana katika madhabahu yako. Asante e Bwana kwa kuwa umetakabali, asante kwa kuwa e Bwana mapenzi yako yametimizwa. Ninakubariki e Bwana kwa ajili ya baba kiongozi wa ibada ambaye umempa e Bwana kusimama kwa zamu katika siku ya leo. Asante kwa ajili ya wasomaji wa masomo, asante kwa ajili ya katibu, asante Bwana kwa ajili ya mtumishi ambaye ulimtuma neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya huduma ya kipaimara, ubatizo na kudumisha. Ninakutukuza Mungu wetu. Asante Bwana kwa kuwa hutotupungukia kabisa. Asante kwa kuwa tulipoingia katika ibada hii e Bwana, kama vile neno lako linavyosema ya kwamba msiingie mikono mitupu nyumbani mwa Bwana, hivyo watoto wako e Bwana tulikuja na zaka, watoto wako tulikuja na shukurani, watoto wako tulikuja na sadaka. Tunaomba e Mungu zikapate kibali na ukazitakabali. E Mungu, tunajua ya kwamba sadaka inanena, sadaka e Bwana inabeba mahitaji ya watu. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa sadaka hii ninaipatanisha na mahitaji ya kila mmoja mmoja. Mahitaji tuliyo nayo e Bwana, yamkini mengine kabisa ni ya siri ambayo yanaleta hata aibu kuyatangaza kwa watu.
Pamoja na mahitaji hayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninazitakasa sadaka hizi zikafanye kazi shambani mwako, katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliyetufundisha kuomba hivi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Ni nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Pokeeni baraka ninyi nyote mnaomwamini na kumtegemea Yesu Kristo. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante sana. Awali ya yote tunamshukuru Mungu aliyeiwezesha ibada hii kukamilika. Lakini pia nichukue nafasi kuwashukuru waumini wote, vikundi vyote vya kwaya, wasomaji wa masomo na wale wote ambao Bwana alitupa kibali cha kuweza kuhudumu. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano mzuri na upendo mzuri mlioonyesha, lakini zaidi ya yote asante kwa ajili ya uvumilivu wenu. Mungu awabariki sana. Naomba kwa niaba ya kanisa niwashukuru, lakini pia kwa niaba ya mpendwa wetu kutoka Uganda nilete kwenu shukrani nyingi za dhati kwa tendo la upendo mlilolionyesha, kwa ushirikiano na kujali mlikokuonyesha, mkiungana naye katika maumivu aliyoyapata.
Ili kuweza kupata angalau hata kiasi cha kumsaidia kurejea kule nyumbani. Nami naomba sasa niwatangazie, na ndipo tutakapomshukuru Mungu kwa mazito matatu, kwa sababu hatukutegemea kwamba kiasi hiki kingepatikana. Tunamshukuru Mungu, tunawashukuru na ninyi nyote kwamba kimepatikana kiasi cha shilingi 35,800. Naomba tumshukuru kwa mazito mara tatu Mungu wetu. Moja. Asante sana. Kwa hiyo tunashukuru kwamba nauli ya kutoka hapa mpaka Kigoma uhakika tayari kwa ndugu yetu upo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii nyingine Bwana atatuongoza kwa hekima yake na busara zake. Amen. Nyingine naomba nitoe taarifa kwenu kwamba tunao wagonjwa ambao wako majumbani. Tunaomba wazee wa kanisa kwa ratiba ambayo nimeipanga mimi, wala ambao hatuna taarifa nao rasmi, basi muilete taarifa hiyo ili ikimpendeza Bwana kuanzia Jumanne tuweze kuwatembelea wote katika mitaa yote, wagonjwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Kristo amekuja kwa ajili ya neema, na sisi lazima tuonyeshe neema kwa wao ambao hawajapata hiyo neema. Walipo huku tunasubiria mvua, tusiwe na wasiwasi. Bwana amesikia kilio chenu, Bwana amesikia hitaji lenu, kama mnahitaji mvua ikatike ili mkasherekee kwa maana ya kipaimara, ubatizo na waliorudi kundini. Bwana anajua, anaelewa, hata kabla hatujasema anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tulizuiliwa kwa muda mfupi kwa ajili ya kile ambacho tulitaka kitendeke mahali hapa. Kwa hiyo yeye ndio muweza wa kuzuia na kuruhusu, atakwenda kufanya kwa kadri mahitaji yetu yalivyo. Kwa hiyo tukiwepo humu ndani Ebeneza, mtaendelea kuimba humu ndani mkipokelewa na vijana, wakati wazee na waumini wote wanasubiri kwa ajili ya kutoka kwenda majumbani kwenye sherehe na mambo mengine. Basi kwa hapa, kwa sababu tunakwenda kuagana humu ndani, nikuombe baba mchungaji uweze kuwaaga waumini tukiwa humu ndani kwa lile neno ambalo Roho wa Bwana anakutuma uweze kutushirikisha. Karibu.
Tunapohitimisha ibada hii yenye utukufu wa Mungu, tunaondoka na neno linalotoka kitabu cha Nabii Malaki 3:16b. Nabii Malaki 3:16b. Neno la Mungu linasema, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Tuenende tunapotawanyika, tunapoyaishi maisha ya kila siku, tujue kwamba kipo kitabu cha ukumbusho cha kumbukumbu ambacho Mungu huwa anarekodi matukio ya kila mwanadamu. Ukitenda vibaya yanarekodiwa hivyo, ukitenda vyema yanarekodiwa hivyo. Mungu aliyetuleta Jumapili hii aturudishe nyumbani salama. Karibuni kwenye ibada ya Krismasi tarehe 25. Amen.
Asante sana, tunashukuru. Sasa tunapoondoka sisi tutatoka na wazee kwenda kule juu, lakini ninyi sio lazima. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima kulazimisha kwenye mvua haijakatika vizuri.
Hapo sasa kuna mvua panda hivi.
Wenyewe.
Amenye Julio na uko
Amesema si kwenye harusi yako tufanye kipindi. Tupishe.
Yes. Hapo hapo.
Monea huruma.
Angalia huku mbele. Sio huko huku.
Weka hivi nne. Wewe weka nne. Mimi nimeweka jana. Alafu wewe na mambo.
Sogea hadi hapa mbele.
Njoo.
Weva.
Eh? Au hapa.
Hivyo hivyo. Panda juu.
Twende mtaani. Nani?